Mradi wa daraja la kipekee la watembea miguu linalolea baharini la Liwatoni, kaunti ya Mombasa, uligharimu takriban shilingi bilioni 1.9. Ni mradi uliosaidia kukabiliana na janga la korona kwa kupunguza msongamano katika kivuko cha feri cha Likoni baada ya Wizara ya Afya kutangaza kaunti ya Mombasa kuwa eneo mojawapo hatari la maambukizi zaidi, ukipokea dozi 614,806 za aina mbalimbali za chanjo ya korona, kulingana na ripoti maalum ya mkaguzi mkuu wa fedha za umma kuhusiana na janga la korona kuanzia mwezi Machi mwaka 2021 hadi Machi 31 mwaka 2022.
We shall be able to contain the virus because people will be walking. They'll be walking normally, but also keeping social distance. With 1.9 billion shillings, this is true value for money.
Nayo changamoto ya kuhifadhi dozi za chanjo zikichangia hasara shilingi milioni 9,962,143 kutokana na baadhi ya dozi kuharibika au kutoweza kutumika.
Hii daraja ilifunguliwa wakati wa korona, na ilipomalizika korona watu walikuwa wanaona waitaendelea, lakini sasa ikaja ikastopishwa. Saa hii watu wanapata shida sana. Watu walikuwa wanatoka upande wa Mtongwe kule wanaingia tayari kwa daraja.
Grace Mwende na Patrick Mwambo ni wakazi wa Likoni na waliokuwa watumiaji wa daraja hilo lenye urefu wa mita 800 lililojengwa na kampuni ya China Roads and Bridge Corporation.
Kitu kama kile kikitengenezwa, ni watengeneze ile daraja na wajue itazidi kuendelea kutumika na wananchi. Lakini leo hii wanasema ati ile daraja hawataitumia tena, ni kuharibu pesa ya wananchi, kwa sababu zile pesa zimetoka kwetu.
Inamaanisha kwamba hiyo pesa haikutumika, ilitumika kwa maneno, lakini haikutumika hapo. Maana kama ni kitu cost ingekuweko bado inatumika.
Tumia pesa nyingi kwa kitu kama hii, alafu inatumika dakika muda kidogo, alafu wanaifunga. Hiyo ni mambo ya kuharibu rasilimali ya nchi.
Tarehe 1 mwezi Julai, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alitangaza rasmi kufungwa kwa daraja hilo na kulitaja kuwa kikwazo katika usafiri wa meli bandarini, hatua inayochangia kupotea kwa mamilioni ya pesa katika bandari, siku chache baada ya kuzinduliwa kwa huduma za upakuaji mafuta wa masaa 24 katika bandari ya Mombasa, hatua ambayo imechangia msongamano kutokana na watu zaidi ya 300,000 na magari 6,000 yanayotumia kivuko cha feri cha Likoni, huku serikali ikiendeleza kukamilisha mradi wa barabara Dongo Kundu.
We want to do away with that bridge completely. That bridge has created unnecessary congestion in our port, and I think the conversation is ongoing to see if one, we should expedite the Dongo Kundu Road. Once we do the Dongo Kundu Road to complete, we don't need that bridge because it's causing immense delay when it comes to clearance of goods at the port.
Mbali na daraja hilo, kaunti ya Mombasa katika kipindi cha korona iliwekeza fedha za umma na za wafadhili katika vituo vya unyunyizaji kemikali almaarufu COVID-19 spray booths, vituo ambavyo baada ya muda mchache vilipigwa marufuku na Wizara ya Afya nchini kwa kuhatarisha maisha na afya ya binadamu. Mifereji na matangi ya maji yaliyowekezwa kupitia fedha za umma katika sehemu zilizokuwa na watu wengi katika shinikizo la watu kunawa mikono ili kukabiliana na virusi vya korona pia haipo tena.
Vile serikali ya saa hii kusema ile daraja waitaki tena ni vibaya, kwa sababu pesa ingetumika ingesaidia hata ikiwa ni wananchi wala wajiwezi, au ikatumika kwa mradi mwingine.
Takriban shilingi bilioni 1.9 zilitumika kuweza kujenga daraja hili la Liwatoni wakati wa msimu wa korona, ila kwa sasa daraja hili limefungwa. Maswali ni je, itakuwaje serikali kuwekeza takriban shilingi bilioni 1.9 kwa mradi na hatimaye kuufunga? Boniface Msangi, K24, Mombasa.